Efeso 5:23 na 24. Aliyepata asome apewe maiki. 5:23 na 24. Tunaitafuta hiyo position, hilo neno uko wapi? Na ndiyo semina inatakiwa ijibu, ndilo lengo la semina. Aliyepata?
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Tunataka semina hii ijibu majibu hayo. Bwana asifiwe. Nikaribishe kwaya yetu wanaume waimbe wimbo mfupi.
Kwa upendo wako maishani mwangu, unanilinda, unaniongoza, nasema asante, e Bwana wangu. Unanilinda, unaniongoza, nasema asante, e Bwana wangu.
Viongozi wa Umoja wa Wanaume ngazi ya dayosisi na jimbo, wapendwa wa baba na wanaume wote wa usharika wa Kingereka, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nina heshima kubwa na kumshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuweza kufika kushiriki pamoja nanyi katika semina hii. Lakini kipekee nilete salamu kutoka kwa Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu ambaye pia ndio mwenyekiti wa Halmashauri ya Misioni na Uinjilisti, ambapo idara ninayotumika mimi, idara ya malezi ya familia, ndiye mwenyekiti wetu. Amenituma salamu hizo, naomba mzipokee kwa upendo. Idara ya malezi ya familia pia inaleta salamu na kipekee kabisa kupongeza usharika wa Kingereka kwa kuandaa semina hii muhimu sana. Jinsi Mungu alivyotupa neema kwa mwaka huu tangu tumeanza, tumekuwa na semina za viongozi wa wanaume katika majimbo yetu yote matano. Tulipanga na tumefanikiwa kupita majimbo manne, kila usharika ukiwakilishwa na mwenyekiti na katibu wa umoja wa wanaume. Tulifanikiwa kwenda jimbo la Siha, walikusanyika wanaume 30. Tukafanikiwa kwenda jimbo la Kilimanjaro Mashariki, walikusanyika wanaume 62. Tukafika jimbo la Kilimanjaro Kati, wanaume 61. Tukafika jimbo la Hai, wanaume 64. Kwa hili limetupa moyo kwamba kweli wanaume wanapokutana kwa pamoja wana mambo mengi ya kuzungumza, ya kujadili. Na nipongeze sana usharika huu kwamba umeendelea kutimiza lile lengo la mpango kazi wa idara ya malezi kwa mwaka huu, wanaume wapate semina. Mchungaji, tunakupongeza sana. Tunapongeza pia usharika kwa ujumla. Tumewaza sana kwamba kuna umuhimu wa kukusanyika kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunayaona katika nyakati hizi. Wazee wangu akina Mzee Mariki waliotangulia hapo nyuma wanaweza wakaona tofauti, hasa kwa upande wa malezi. Malezi ya watoto yamekuwa mara nyingi yakiegemea sana kwa baadhi ya familia, kwa akina mama. Sasa mtoto ambaye hapati asikii sauti ile ambayo mchungaji ametangulia kuisema hapa, asikie baba akifika nyumbani, ajue baba amefika, kizazi kitakachofuata kitakuwa kigumu. Kwa hiyo tunahitaji kukaa pamoja akina baba, kujadili, kuzungumza, lakini kunyoosha malezi yarudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kukushukuru mchungaji kwa lengo la semina kwamba mume ni kichwa cha familia. Anaposimama baba asikike baba amesimama. Mama ana nafasi yake, lakini baba ana nafasi kubwa sana katika familia. Na hilo naendelea kuliombea mwisho wa semina hii, hilo jibu liendelee kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuone usharika wa Kingereka, watu waliobarikiwa, malezi yakienda vizuri, akina baba wakisimama katika nafasi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la kufungua semina hii nimelichagua kutoka kitabu cha Yoshua, mlango ni ule wa kwanza, Nitasoma mistari miwili, mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Joshua mlango ule wa kwanza mstari wa 8 na ule wa 9. Joshua 1:8-9. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kwenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na hili ndio neno la Mungu. Wapendwa, maneno haya niliyoyasoma tunaweza tukaangalia pia na lile lengo la semina, Mungu alipomuuliza Adamu, uko wapi? Hapa Mungu anazungumza na Joshua, na anazungumza naye akitambua wajibu ulioko mbele yake sio wajibu mwepesi, kwa sababu alipaswa kupokea kijiti hiki kutoka kwa Musa kuendeleza kuvusha lile taifa la Israeli kwenda nchi ya Kanaani. Haikuwa kazi rahisi. Akamwambia akitaka kufanikiwa tu ni kulishika neno la Mungu. Lakini jambo la pili, kuwa hodari, na hakutakuwepo na hofu wala woga wala mashaka, kwa sababu tumesimama katika neno la Mungu. Ndio maana Yoshua akaambiwa, ili uweze kuvusha taifa hili la Israeli kutoka huku utumwani sasa unapoelekea kule Kanaani, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Lakini akamtia nguvu, uwe hodari, uwe shujaa, maana Mungu yuko pamoja naye. Na sisi wapendwa, tutambue siku zote Mungu yuko pamoja nasi. Na nikisema baba zangu mlioko hapa, ninaweza nikasema ni Yoshua katika kuvusha kizazi hiki ambacho kimebadilika, kizazi ambacho utamkuta kijana wa kiume ametoboa masikio, amevaa hereni, kijana wa kiume amesuka. Ni wajibu wetu sisi sasa akina baba kuwaonyesha vijana hawa njia. Maana ukiangalia baba zangu wote hapa hakuna ambaye yuko namna hiyo. Huwa wakati mwingine anapenda kufuatilia sana mitandao ya kijamii. Wakati fulani kama mwaka jana au mwaka juzi, wazee wa kijiji cha Fo kule Machame waliamua kuwaita wale vijana wa eneo lile ambao walikuwa wamekataa kunyoa nywele, walinyolewa lakini na fimbo juu, ambao walikuwa wanaonekana sijui wametoboa masikio, sijui wamefanyaje, walipewa adhabu inayostahili. Kwa nini waliamua kufanya vile? Waliona wanapoendelea kile kizazi kinabadilika, sio kile kilichokuwa kimekubalika kijamii, sio kile kilichokuwa kimekubalika katika eneo lile la pale Fo. Kwa hiyo baba zangu, mnapopata nafasi ya kukusanyika mahali kama hapa, kwanza tunahitaji kuhakikisha neno la Mungu haliondoki kwetu. Tukae tutafakari na kuweka mipango kwa ajili ya kusaidia kizazi hiki tunachokiona kiko hapa mbele yetu, ili kesho kutwa kanisa liwe na kina baba ambao tutawaita wafike kama mlivyofika mahali hapa. Lakini pasipo neno la Mungu, pasipo kuwa shujaa na hodari kama ambavyo wale wakina baba wa Fo waliamua kuwa shujaa na hodari, wakasema hatukubali hii katika jamii yetu, hii haijawahi kuonekana katika jamii yetu, hata kama vijana watafanya nini, lakini sisi tutasimama. Walisimama kwa ushujaa, wakasimama kwa ujasiri, lakini na Mungu akiwa pamoja nao. Naendelea kuwaombea Mungu katika semina hii itakapofika mwisho, ili lile kusudi la semina liweze kufanikiwa, na nawatakia semina njema yenye baraka za Mungu, na Mungu alibariki neno lake. Amen.